Leo tunaposema tumejipanga kukuhudumia, tunaenda na falsafa ya kauli mbiu ya huduma mwaka huu. Inasema above and beyond. Lakini wadau wetu ambao ni innovators wameongeza maneno mengine kwamba swahibu wa nguvu. Haya maneno mazuri sana, na imani wafanyakazi wenzangu mnayaishi, kwa sababu unaweza kuwa swahibu wa nguvu lakini msumbufu. Kwa hiyo haya maneno uwe ni swahibu wa nguvu mwenye kuleta haiba ya furaha. Sasa leo hii tunapokwenda kutambulisha huduma yetu, imebidi tujifikirie zaidi ni kwa nini tuendelee kumfanya mteja awe tuwe tegemezi kwake. Tunafanyaje kumfanya mteja mambo mengi hawezi kuyapata mwenyewe? Tumeshampa huduma ya sim banking, anafanya miamala mingi sana, wako wengi wachache ambao hawaji benki. Tumempa huduma za mtaani, tukasema ulipo tupo, lakini kuna haja ya msingi yeye mwenyewe sasa kuanza kupata majibu ya papo kwa papo ya huduma zetu anapokuwa na hoja. Yale ya mengine yapelekwe mbele, lakini huduma zake au mahitaji yake yapate suluhisho la papo kwa papo. Na leo hii ndio tutakuja na huduma muhimu sana. Niwapongeze kwanza waliotafsiri huduma hii. Tumekuwa tukisikia kwenye mitandao, ukisoma kwenye hizi Google, ukisoma utapata maneno mengi sana, lakini kuyabadilisha yaje kwa upande wako unahitaji watu kuwa wenye akili ya ziada. Kwa hiyo niwapongeze sana wataalamu wetu wa customer service, wataalamu wa ICT, wataalamu wote ambao wameweza kubuni huduma hii. Na huduma hii sisi kwetu ni huduma inayoenda kuleta mabadiliko makubwa sana. Lakini matarajio yangu, mategemeo yangu, nitamani hata sisi ambao ni binadamu sasa tufanye kazi zaidi ya huduma nitakayohitaji. Kwa sababu mimi malengo yangu kama mkurugenzi mkuu wa benki ya CRDB na kwa mapenzi ya wakurugenzi wa bodi na wanahisa na wadau ni kuona CRDB inakuwa pekee, inakuwa tofauti na benki zingine nchini. Na kauli yetu mbiu tunasema we want to be undisputable leader. It's not about performance. It's about leading, kutoa huduma, leading kumhudumia mteja, na ndio malengo yetu. Sasa huduma yetu ambayo tunaanza leo ni huduma ambayo inakwenda beyond our huduma, inakuwa above. Leo tutaintroduce huduma yetu mpya ya chatbot. Sasa watu wengi mnajua mambo ya artificial intelligence, mnajua sana AI. Lakini wakati naongea na wenzangu nilifurahi sana kwamba mtoa huduma yetu huyu ambaye atambulisha leo ana jina zito sana, lakini sio jina tu, akili yake anayoitumia zaidi inaitwa akili mnemba. Akili mnemba. Na akaona kwamba jina litakalokuwa zuri apewe jina inaitwa Elle. Tafsiri ya Elle ni kubwa sana, lakini Elle swali langu kwamba atakuwa mkaka, atakuwa mdada. Na kazi yetu sisi tuna watu ambao ni gender equality sana. Tunaheshimu sana gender equality, na unaona shughuli zetu zimeendeshwa hapa, kuna equality of gender. Our intention to be 50-50 whatever we do. Lakini kwa huduma hii tumeona kwanza atakayekuwa mtoa huduma mzuri, atakayesikia vizuri awe mdada. Anaitwa Elle, ana E double L E. Lakini kirefu chake au taswira nzima, wengi mtakuwa mmeingia jengo letu jipya hili, mtakuwa mmekutana na signs kubwa imesimama mlangoni ya tembo, ni elephant, ni mwendelezo wa slogan yetu ya tembo. Kwa hiyo ni mdada mtoa huduma ambaye Ana asili ya tembo, huduma yake ni nzito, inasoma zaidi. Kwa hiyo lakini kwa nini tumemwanzisha Elle? Na imani wengi mtamfurahia. La kwanza ni kuhakikisha kwamba huduma zetu zinaboreshwa zaidi kuliko sasa. Ni kuhakikisha kwamba mteja anapata majibu mepesi na magumu haraka, na yale ambayo hajapata majibu yanapelekwa kwa haraka hiyo hiyo kwa mhusika ili apatiwe majibu sahihi. Kwa tuna imani hatakuwa na utoaji huduma wa ucheleweshaji. Na hii napenda kutoa kauli hii kwa wateja wetu. Tumejipanga kuhakikisha huduma zetu zinakuwa ni bora zaidi. Ni imani yangu kwa wafanyakazi wenzangu kwamba kauli hii sio ahadi, ni vitendo, ambayo ni matarajio yangu tutatoa huduma iliyofanisi, ya haraka, ya wakati, kulingana na mahitaji sahihi ya mteja. Kwa hiyo niwaombe sana wafanyakazi wenzangu kuhakikisha kwamba huduma hii inaboreshwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.